Shirikisho la tenisi la Kenya kwa ushirikiano na shirikisho la tenisi la Ufaransa kupitia kwa balozi wa Ufaransa nchini Kenya, Arnaud Seke, mapema leo walizindua ushirikiano ili kuendeleza mchezo wa tenisi nchini. Hatua hiyo inalenga kufungua milango na nafasi za juu za wachezaji, makocha na maafisa pamoja na vilabu vya tenisi nchini, huku balozi akiashiria mwanzo mpya na maendeleo ya mchezo wa tenisi kati ya mataifa yote mawili. Kwa mujibu wa mpango huo, shughuli mbalimbali zimepangwa kutekelezwa katika kipindi chote cha mwaka 2026, huku wachezaji chipukizi pamoja na wale wa kiwango cha juu wakitarajiwa kunufaika na mafunzo maalum.
I think we're opening a new chapter in our sports diplomacy, in our sport partnership between France and Kenya. You may know that Miramas, which is a city in the south of France, had been welcoming the Olympic team of Kenya during the Paris Olympics. And through this legacy, I think we're opening a new chapter, and now it's tennis.
This initiative covers so many pillars of Tennis Kenya. And so today we are delighted that we are going to see off our top 16 and under players who will go to Club East in the south of France to be able to take part in a J200 ITF event. They'll be able to train, they'll be able to train in the academy. Our coach will be able to join other coaches, and it's all really very exciting.
For me, what I feel is like when we go there, we have to do our best, try our best and enjoy. And of course, we'll have to win matches there.
The people out there who'd want this opportunity, and some of them don't get it. So we'll have to utilize this to the max.
You see, mostly in construction of facilities, if you have ever done it, you have that knowledge. And in Kenya, mostly what we lack is prior knowledge to how to build clay courts.